Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? It's a Fresh Friday. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Tuko na story mob, lakini story kubwa ambayo imeweza ku break internet ni kuhusiana na Wema Isaac Abraham Sepetu baada ya kuweza kumweka wazi yule mwandani wake, mtu wa mahari wake, mpenzi wake, anamuita baby baby, sijui sweet nani nani, anajua mwenyewe majina ambayo anamuita. Lakini kiukweli ni taarifa ambayo imeweza kuchanganya watu wengi na kila mtu amekuwa na maoni yake baada ya Wema kuweza kumweka wazi mpenzi wake. Amekuwa akiposti hivyo nini na nini, lakini siku ya jana imekuwa so serious sana na baadhi ya watu wakaanza kutoa opinioni zao kwamba kwa nini Wema kamposti mpenzi wake, kwa nini Wema ameamua kuingia katika ile relationship ya kuweza kuonyesha watu kwenye mitandao, kwa nini Wema kafanya hivi hivi, yani kila mtu akawa anasema yake. Nikasema si mbaya, nina sehemu yangu ya kuja kupiga story na washikaji zangu, na ni hapa YouTube channel yetu, tupige story tuambiane. Baada ya Wema kumweka wazi mpenzi wake, kwa upande wako unaona amefanya sahihi au ni bora angeendelea kukaa katika ile private relationship, yani haonyeshi ana date na nani, lakini anakuwa katika mahusiano? Kwa upande wako una lipi la kusema? Sasa fahamishe kwamba Wema bwana ni mtu kwanza, kama ambavyo unafahamu, Wema ni mtu ambaye ana mafansi wengi sana, wengi wengi wengi. Yani unajua ana followers milioni 6 kwa sasa hivi. Sasa hawa fansi kuna wengine waga wanatakaga kumpeleka katika relationship ambayo yani yeye awe na fulani asdate na fulani. Nafikiaga wakati hivyo fans wanasema Wema angekuwa na fulani tungependezewa, lakini hawaangalii moyo wake unataka kuwa na nani. Sasa huyu kaka ambaye ana date na Wema sasa hivi hajawa na fame kubwa kiasi hicho, lakini ni mtu ambaye anafahamika, anaitwa Danzak. Huyu Danzak yeye ni nani? Ni rubani. Danzak ni rubani ambaye anaishi Oman, lakini ana asili ya Kitanzania, ni Mzanzibari, ni Mzanzibari ambaye makazi yake yapo kule Oman, ila kwa sasa amerejea Tanzania, yuko Dar es Salaam kwa muda, anafanya kazi zake za muziki. Alitoa ngoma na Nandy, lakini pia na ngoma nyingine inaitwa Anajishaua ambayo ametoa peke yake sasa hivi. Kwa hiyo ana ngoma mbili ambazo zinafahamika. Ni mtu ambaye kwa mastaa ambao wapo Tanzania kwa muda mrefu wanamjua, kwa sababu ni mtu ambaye alikaa Tanzania kipindi fulani akafahamika fahamika, afu akaja akapotea. So kwa sasa hivi tena amerejea, lakini aliporejea ndio ameingia katika mahusiano na Madam Sepenga, kitu ambayo kwa watu wa upande mwingine wanaona it is not good, sio kitu kizuri. Wengine wanasema ni kitu kizuri. Sasa sijui kwa nini watu wanasema sio kitu kizuri mtu kuwa na mahusiano na mtu mwingine wakati wao hayawaathiri kitu chochote, sijui. Sababu naona baadhi ya comment watu wanasema sio poa, sio poa. Sasa unabaki unajiuliza why sio poa? Wema akidate na Danzak, wewe inakuaffect vipi? Au unapata benefit gani? No benefit ambao utaingiza katika familia yako, lakini kwa nini sasa umuone kijicho mwenzio kuwa katika mahusiano? Hilo ni swali ambalo binafsi waga najiuliza sana. Sasa siku ya jana Wema alimposti huyu bwana wakiwa wamepiga picha pamoja, wamependeza kweli, ila yanaweza kuwa ni maoni yangu kusema amependeza. Wewe pia unaweza ukanipa maoni yako, unaona wanaendana au hawaendani? Aliposti picha Wema akaandika Boxing Day, hivyo hivyo Boxing Day. Danzak pale chini akacomment akasema wao wanapiga ngumi, sisi tunapigana na mapenzi. Wao wanapigana na ngumi, sisi tunapigana na mapenzi. Akawa amecomment vile. Watu mbalimbali wakaenda kuturisha comment zao, akiwepo Romy Jones akasema ehe, kwa hiyo wewe na mpenzi wako mnatutakia Boxing Day. Watu wakasema we Romy we. Kwa hiyo Romy umeumia kuona Wema na mpenzi wake wanawatakia Boxing Day. Romy una wivu. Watu wakawa wana comment vile, lakini tukumbuke kwamba Romy Jones na Wema ni watu ambao ni washikaji, wanataniana, ni watu ambao wana bond, kwa hiyo wanaweza wakataniana hivi vyovyote vile. Sidhani kama alikuwa katika serious sana kusema kwamba anajaji kuhusiana na mahusiano ya Wema, lakini Wolper alienda ka comment akasema nawapenda. Watu mbalimbali wakawa wanaenda wanadropisha comment zao. Baada ya Wema kuposti vile, Danzak pia alienda akaposti ile ile picha katika ukurasa wake wa Instagram akaandika madam kasema tuwatakie Boxing Day njema. Watu wakaanza kusema kwamba unamdanganya tu dada wa watu, huna lolote, unatafuta umaarufu, umekuja kumtumia ili ya kupush na kazi zako, sijui nini na nini. Kwa hiyo hapo ndipo mjadala ulipoanzia baada ya Danzak pia kumposti Wema na kusema kwamba madam kasema tuwatakie Boxing Day njema na kuweka vile vimakopa kopa. Kwa hiyo watu wanaenda kucomment kwa yule kaka, wengine wana comment kwa Wema, wanasema Wema huyu kaka anakutumia tu vibaya, hana lolote, atakupotezea muda. Sasa hapa ndo maswali yanakuja, kwa nini watu wanaanza hivi? Nakumbuka ilikuwa ni mwezi Novemba, Wema alimposti pia huyu kaka ameinama kama anacheka, anaona aibu hivi. Wema akaandika eti alikuwa anasikia aibu, my pilot.
My pilot friend and mtoa mahari, akamtagi pale Danzak. Ili neno mtoa mahari liliweza kuleta komenti nyingi sana za time, na hata jana baada ya Wema kuposti hii picha watu wakawa wanasema kwamba ina maana wamekuwa serious kiasi hicho mpaka anafikia hatua ya kumuita mtoa mahari, sijui wangu wa ubani wangu wa moyo, ina maana ndiye atakayeenda kumuoa. Kwa hiyo ni kwa upande wao inavyoonyesha ni kwamba wamekuwa na mahusiano serious kabisa ambayo yanaweza kafikia hatua ya kuweza kuoana, na ndio maana akamuita mtoa mahari. Watu hawajafurahi, wengine wamefurahi. Niambie wewe, umefurahi kuona Wema akiwa na mahusiano na huyu kaka, au na wewe utakuwa ni miongoni mwa wale watu ambao hawajafurahi? Lakini sasa hakuishia hapo. Kuna siku akaja akamposti tena akiwa wako yeye na Aunty Ezekiel, akasema let it sleep now guys, my two crazy favorite people. Tulaleni sasa jamani guys, watu wangu wawili ambao ni machizi sana lakini ninawapenda mno, my favorite people. Danzak akaenda ka comment pale chini, si ulisema unalala saa ile baby, lakini mlikuwa mnanisema nini? Aka kama vile wanataniana kwamba tulale. Wema nani, Wema alisema kwamba tulale sasa sasa hivi, lakini Danzak akamwambia wewe usema unalala saa ile, ina maana mpaka sasa hivi hujalala, alafu mko mnanisema na Aunty Ezekiel wako. Kwa ni watu ambao wanaonekana wana bond, wanacheka pamoja, wanafurahi. Sio mara ya moja wala mara mbili Wema kumposti, ila siku ya jana imekuwa serious sana baada ya kumwekea ile makopa my love sijui my nini, na watu wakaanza kutililika komenti zao, kila mtu akawa anasema yake. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba ili penzi sidhani kama litadumu muda mrefu sana, na wapa muda mchache sana mtaachana. Lakini kwa dada mmoja anaitwa Lulu Nation, yeye alienda akaposti kwake ile picha, alafu akasema kwamba wakifunga ndoa naenda kuvua nguo kwenye pantoni. Watu wakasema ah, yani mwenzako kufunga ndoa wewe uende ukavue nguo, it means kwamba haitowezekana yeye kuvua nguo. Kwa kama haitowezekana kuvua nguo, it means kwamba Wema na mpenzi wake hakuna kitu ambacho kitatokea kama ndoa, hawatofunga ndoa kabisa baadaye ya silani. Ndio maana akasema kwamba wakifunga ndoa yeye binafsi ataenda kuvua nguo kwenye pantoni. Komenti zimekuwa ni nyingi sana, lakini pia kuna mtu mmoja anaitwa J Mauda, yeye aliposti akasema Wema alisemaga hatoposti mpenzi wake, imekuwaje leo? Ila tuongee ukweli, hii kapo ya Wema na Rubani imenoga sana au haijanoga? Nipe komenti yako. Kwa kila mtu kaa anasema yake. Nakumbuka kweli interview moja Wema aliifanya baada ya ile mitihani yake na yule bwana wake mwingine ambaye walifikishana mpaka alimletea matatizo bwana Official PCK. Kama unakumbuka Official PCK na Wema walidate pia. Wema kana mposti mpaka wanakisi, wanaposti picha ambazo zilikuwa kinyume na maadili mpaka zikamfikisha Wema hatua mbaya, akashtakiwa na Jamhuri, lakini mwisho siku akapelekwa mahakamani. Mahakamani kesi ikaenda, hatimaye mpaka alikaa kwa wiki moja Segerea, lakini alivyotoka akawa kesi yake imefikia mwisho, ikawa ni kifungo au kulipa fine. Lakini Wema alilipa fine na maisha mengine akaendelea. Alikuwa anamposti sana yule bwana, na baada ya kutokea ile mitihani Wema akasema kwa sasa tusitarajie kumuona amemweka mpenzi wake hadharani, amemposti dhahiri kwamba huyu ndo mpenzi wangu. Na ndio maana hata alivyofanya jana kwa mara nyingine tena, watu wakawa wanajiuliza imekuwaje, kwa sababu alishatu promise kwamba hatoweza kuja kumposti mpenzi wake na kumweka wazi mkamjua, au hata kama atamposti not katika ile serious way kwamba huyu ndo mpenzi wangu. Lakini sasa anamposti, anaandika my mtu wa mahari, my baby, my sweet, vitu kaa hizo, na unakuta mwanaume naye ana accept, ana comment vizuri tu, mpenzi wangu, baby wangu, na maisha mengine yanaendelea. Komenti nyingi zinahoji na zinajaji kwa mlengo mmoja kwamba huyu kaka atakuwa amekuja kwa Wema kutaka tu kutafutia umaarufu, na ndio maana watu wengi wanasema kama wakifunga ndoa itakuwa ni ngumu sana. Kwa nini watu wanasema hivyo? Tayari Wema ameshapitia katika mahusiano mengi sana huko nyuma na hayakuwa mahusiano ya kudumu muda mrefu, na ndio maana watu wanasema hata kwa Danzak pia amekuja ili Wema aweze kumpublish sana, watu waweze kufuatilia kazi zake. Tayari ni msanii, hajulikani sana, watu wengine tulikuwa tumjui, tumemjua baada ya kuona anapostiwa na Wema. Kwa hiyo ile kitendo cha kupostiwa na Wema tutataka kujua mbali tu na kuwa mpenzi wa Wema, anajishughulisha na nini? Tutatazama video zake, tutafuatilia muziki wake, tutafuatilia maisha yake, hatimaye anakuwa maarufu zaidi na maisha mengine anaendelea, anaondoka katika maisha ya Wema, anaendelea na maisha mengine. Hicho ndicho ambacho watu wameweza kukisema. Sijui kwa upande wako kama unaweza ukaungana na hili kwamba amekuja tu kutafutia fame lakini hana mapenzi ya kweli kwa Wema. Hatuwezi kujua moyoni mwake, hujampima mtu, utaanzaje kusema hana mapenzi ya kweli?
Ila ni baadhi ya komenti za mashabiki zimekuwa zikiegemea hapo. Hii yote wanaangalia mapenzi ya nyuma ya Wema. Alitoka na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kipindi anatoka na Wema alikuwa bado kabisa hajawa Diamond huyu tuliye naye sasa hivi. Walikaa katika mahusiano, lakini mwisho wa siku waliweza kuachana. Sababu kubwa, Diamond alikuwa anahitaji mtoto, ila ilifikia wakati akaona kwamba anazidi kukua, afu anahitaji kupata mtoto, lakini mwanamke aliye naye katika mahusiano hajaliwi kupata mtoto. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu pia ya Diamond kuweza kumove on kutoka kwa Wema na kuhamia kwa Zari, na tayari Zari akawa tayari na kwa haraka akaweza kumpatia mtoto. Sidhani kama Wema alikuwa hayuko tayari, lakini ni vile tu kwa sababu uzazi unamsumbua. Mara kadhaa amekuwa akisemekana anapata ujauzito unaharibika na maisha yanaendelea. Lakini pia Wema alidate na Idris Sultan. That time Idris ametoka Big Brother, amekuwa maarufu kupitia Big Brother, lakini kwa Tanzania hakuwa amekuwa maarufu kiasi hicho. Kwa hiyo aliwekeza zile milioni 500 zake pale kwa Wema, wakaenda na mahusiano. Idris akafahamika vizuri, akajulikana sana, hatimaye wakabahatika kupata ujauzito wa mapacha, ila uliharibika. Baada ya hapo Idris akajichenga, Wema ameendelea na maisha yake, Idris ameendelea na maisha yake. Tayari Idris ameshakuwa famous kiasi hicho, lakini Wema ameendelea na maisha yake na yeye amejikata, umaarufu ameupata, hakubahatika pia kupata mtoto. Na pia kwa Idris kinasemekana chanzo ni hicho ambacho kupata mtoto imekuwa tatizo. Kwa hiyo imekuwa mara nyingi sana katika mahusiano yake anashindwa kudumu, mwanaume anakuwa anahitaji kuitwa baba, lakini yeye uzazi unakuwa unamsumbua. Ila wengine mbali na uzazi inasemekana wanafuata fame, akishakuwa famous anaondoka. Sasa tunakuja kwa Danzak. Watu wengi wanahoji ni kwamba si mtu ambaye ana ile real love kwa Wema, ila amekuja kutafuta fame. Endapo na yeye ataipata fame, atasingizia kwamba Wema hana kizazi, atasema labda hivyo, au Wema hajabahatika kumpatia mtoto, kwa hiyo ataondoka. Lakini tayari aliingia katika mahusiano akijua Wema ana tatizo hilo, uzazi unamsumbua. Kama shida yake ilikuwa ni mtoto na ndio kitamtoa katika mahusiano, kwa nini hakumwacha Wema aendelee na maisha yake na akaendelea na maisha yake? Swali na jibu linakuja pale pale, alienda kutafuta fame. So mi sijui, wacha tuone itakuwaje, lakini komenti nyingi za mashabiki zinasema hivyo. Kwa upande wako unaona wanaendana au bora tu waachane kama watu wengine wanasema na mtaachana tu? Niambie kwa upande wako, dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Lakini hili la kusema kwamba wanaume wengi wanakuja kwa Wema kutafuta fame lakini wanakuwa hawana true love, wewe unalionaje? Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie mapumziko mema na kila la heri katika mishe za hapa na pale kutafuta pesa za sikukuu mwisho wa mwaka huu. Umetimiza yale yote ambayo ulikuwa unatarajia utatimiza 2019 au bado hujafikia hata robo? Kubwa zaidi, usikate tamaa. Kikubwa ni uhai na kuendelea kupambana. Siku njema.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.